Wadau, hapa naona mambo imechemka chemka.
It's time to take my kids. I don't want drama. Trizah Mamake Muraya, you are the drama queen.
Wadau, kumewaka kumewaka huku karibu kuteketea. Wadau, sijui hata tuanzie na wapi, lakini maisha ya Trizah mamake Muraya inakaa ni kama iko hatarini, nikaa nakaa atakunywa dawa, lakini kuna a lot of victimization on this particular whole story ambao tunataka kusikia side ya Trizah. Iwapo uko tu hapa na ni mara yako ya kwanza, make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare, kwa kuwa hii interview itaweza kuchange mambo mengi sana. Hii episode itaweza kukuchenjia mambo mengi sana kuhusiana na mambo ya kifamilia na drama ambazo zimekuwa kati ya Trizah mamake Muraya na Karangu Muraya. I want us to analyze this particular whole moment before niwachezee video fulani. This is the post ambayo Trizah mamake Muraya aliweza kuandika pale FB. Na hii ni kama iliweza kwenda viral because ukiangalia iko na 20,000 k likes. Yaani watu 20,000 waliweza kulike hiyo video. Alafu kwa comments naona tuko na 5,000 comments. My guy. Ikifikia mahali kwa comment section unaona 5,000 comments. Wewe jua ni kama hii post ni moto manzi. Ni kama ni post ambayo si ya kawaida. Ni post ambayo hatujazoea. But remember, there is a lot of victimization on this particular post. Na nataka niwasomee. Hivi ndivyo Trizah mamake Muraya ameweza kuandika on her Facebook page. Tumekuwa tukiona hii ni kama anataka kuchokoza mtu fulani, ni kama hajamaliza vita na mtu fulani. Kuna ako kanini ka character ambako kanaonekana. Na si ati nasema hivi because I'm biased, sijui I'm not even biased. I'm just talking the reality. That is the reality of the things. Hivyo ndivyo mambo iko pale kwenye ground. Jamani, kwani nyinyi huanga hamfuati hii story? Nyinyi ambao mnasema kuna victimization. Hey! Ameandika hivi: ulipigia wazazi na kusema wataishi kwa shida, nikanyamaza. Ukawaleta social media wakiwa wachafu, muliwatoa kwa shamba, nikanyamaza. Saa hii tena ni watoto na wale wanasema nataka kurudi, ndio maana naitisha watoi. Heri mimi nikufe. And of course, akishaandika hiyo message lazima ikuwe ni Karangu alikuwa na address, si mtu mwingine. Lazima ikuwe ni Karangu alikuwa anaadresiwa. So nataka tufanye hivi, tufanye the necessary, tuende tuangalie kwani Karangu alikuwa amepost nini, because according to Trizah mamake Muraya anasema hawaongeleshanangi na Karangu. So kama huanga hamuongeleshani, so kuna kapicha mahali kameleta shida, nataka tukaangalie. Okay wadau, kuna hii picha ambayo ilikuwa imepigwa on Sunday, alafu nikiangalia kwa ukaribu naona watoto wake, watoto ni watatu ama ni wanne, watoto wanne wa Karangu, watoto watatu ni wa Korino, alafu kuna kababy girl hapa si kamukorino, kako tu hapo tu. Alafu unaangalia wameketi kwa kiti, alafu hapo kwa kiti kuna hili gari aina ya Land Cruiser V8. Kulingana na hii picha siwezi ielezea, inakaa ni kama wako in a parking garage. So siwezi jua ukweli walikuwa in what setup, sijui walikuwa place gani. Hiyo siwezi kuja hapa ndio wadanganye niwaambie, hey, walikuwa place fulani, naijua sana. Hiyo siwezi wadanganya. But watoto hapa ni wanne. Mmoja ambaye mi naweza kumnotice kwa hii picha, naona Muraya. Muraya namuona hapa. Unajua Muraya amekuwa viral. Yaani tumekuwa tukiona photos zake pale sana FB. Alafu kuna haka kadem kanaitangwa Shiro. Kamokorino haka ndiko the youngest from the Trizah side. Alafu kuna haka kaboy Kamokorino, sijui kanaitangwa aje.
Jina yake inapotea potea. Alafu sasa kuna haka kadem kamezaliwa na Karo. So naweza sema it's the entire family kids of Karangu wa Muraya. You know, it is right tuseme hivyo. So kwa hii post, I think hii post inauma sana. Hii ndio inawasha sasa Trizah. Hebu tuangalie kwa nini inawasha. Ukitaka kujua kwa nini inawasha, kimbia tu comment section tu wangu. Hapo ndipo utaweza kupata mbona kuna waka moto hivi. Sasa ngoja tuangalie. Kuna mtu anaitwa Wanjiru Njiru anasema there must be a lady somewhere doing this excellent job. Amechange wardrobe. Hiyo kazi huwezi manage Corinthians. Alafu hapa naona watu wanauliza because hizi picha zimepigwa na inaonekana ni simu imepiga hizi picha. You know, I can generally know a photo between a camera and a phone. And this looks like a Samsung S24 Ultra. Hii si iPhone. Hii si iPhone imepiga hii picha. Hii ni Samsung S24 Ultra. Picha haina watermark, lakini naweza kuambia picha ambayo imepigwa na Samsung na ambayo haijapigwa na Samsung. So tuondoke hiyo technical side. Najua inakanga boring, but I'm an investigative guy. Kulingana na hii picha, hawa watoto ni wasafi. Alafu zile nguo wamevalia ni za white. Alafu Karangu hapo ako kwa kiti safi sana, na Karangu ameng'alia suti. Na si your ordinary suit, ni ile suti tunaitanga 3 piece suit. So ni suti moja nzuri sana. Alafu kitu na notice, all of them isipokuwa Karangu, hawa watoto wote wamevalia viatu za white. So hiyo inamaanisha there is a lady somewhere who is taking care of these particular things. So inaonekana ni Carol Kim. So huyu mtoto wa Carol Kim ako hapa, this particular daughter of Carol Kim sasa na Karangu. So inaoneshana aje? Carol Kim ni yeye alikuwa anapiga hizi picha. So turudi kwa ile post ya Mama Muraya tuweze kuona shida kwanza ilianzia wapi. Lazima tutafute shida kabla hata tuweze kuaddress. Turudi hapa, anasema kwa hii sentence ya mwisho ya Trizah mamake Muraya, anasema saa hii tena ni watoto na wale wanasema nataka kurudi, ndio maana naitisha watoi, heri nikufe. Oh my God. Sitaki hata tu digest hiyo kwanza, nataka tuingie kwa kapost kako hapa ya Tabby K pale TikTok, ameweza kuongea. Hiyo ndio nataka tusikize wadau, alafu tuikate tuende kazi.
Time to take my kids. I don't want drama. Trizah mamake Muraya, you are the drama queen. Watigire ciana ici, ngũcokereire maita matatũ, ngĩkwĩraga gĩra ciana, gĩra ciana, gĩra ciana. Andũ makĩnjĩra ĩ, let her heal first, nĩ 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 nĩ. Na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũrahona rĩ, tũramuona gũkũ nenda-inĩ agĩthiũrũrũka. Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩrĩa kĩahiũha ngwatĩro rĩ, wona ciana ciaku nenda rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ ũkwenda gũthiĩ gũcigĩra. Eh? You are a drama queen. Na reke ngwĩre kairĩtu, you see that innocent face, that girl who left Gatundu is not the same girl.
So chenye Tabby K the brand anajaribu kusema, Trizah alitokanga kwake akaacha watoto, akasema she is going to take care of her own, na akasema watoto they doesn't matter so much at this particular moment, what matters is your health. So wadau, nani sasa hapa ako na makosa? Trizah aliacha watoto, na ni kama Trizah alikuwa anataka Karangu akuwe akitake Care, aache kufanya kazi, sasa aanzange kukaa nyumba na watoto. Aache kazi kabisa. It cannot happen. Lazima Karangu aende atafutie watoto. So ule mtu ambaye anaweza achia watoto ni nani? The baby mama. Sasa hapo si ndipo shida imeanzia? Kwani shida imeanzia pahali pengine? Shida imeanzia hapo. Nataka tu change location. Hapa mwangaza imekuwa kubwa.
Nĩ ũratũheire mweke wa kũmenya your other side.
True.
Nĩ ũratũheire mweke wa kũmenya nĩ ũrĩ ka element komaramari.
So chenye Tabi K anajaribu kusema hapa, anajaribu kusema watu waliweza kujua the other side of Trizah mamake Muraya. Wakajua yeye ni drama queen, anapenda usherati, kama anaweza enda kufanyiwa waxing, aenda hizo dobro zote, na aliacha watoto kwa nyumba, hashughuliki. Do you know one thing? Kuna kitu moja watu hawajui. Naona hapa watu kwa comment section ya Trizah mamake Muraya, watu wanasema yeye wanafaa kwenda kwa koti, aende sijui wafaa wa present hiyo kesi. Wacha nikuambie hivi, hii kesi wakienda kupresent, chances are Trizah ataweza kulose watoto wake. You know why? Because koti inataka kusikia the two side of the story. Wasikia hii story ilifanyika lini, wajue huyu mama ameenda therapy, hajaenda, anataka kuchukua watoto, si ataua watoto? You know, that is how the court is going to argue the case, because hawawezi patia mtu, Trizah anapatiwa pressure, a lot of pressure from social media. Anaambiwa hapa, jamani, ukipeleka Karangu kwa koti utaweza kuwin hiyo kesi, because tumeona wanawake wengi wameenda kwa koti na wamewin kesi hizi za familia, but this is going to be different. No. So wadau, nilikuwa nawapatia example venye wanawake wengi huanga wana win cases because wanapelekanga mabwana zao kwa koti, yeye amekataa na watoto sijui nini. In those particular whole situations zinakuanga tofauti sana, because I know majority of the cases ni zile unapatanga bwana ni mlevi, kazi ni pombe huku left, right and center, hakuangi sober, anapiga bibi, sijui anafanya. But on this particular situation it's a different story. Ile jaji huanga anaangalia, tukiachia bwana hii nini kesi itakuwa tofauti. I'm going to give a good example ya jamaa ambaye tunajua kwa hii industry anajulikana kama Oga Obinna. Do you know that Oga Obinna ni yeye huanga ana spend a lot of time na watoto and they are not yet 18? Why? Because watoto wali choose the side, alafu on this particular Obinna's case, baby mamas ndio walikuwanga na drama mob, ndio walikuwa wanapiga Obinna, ndio walikuwa wanakunywa pombe. Obinna is a sober guy. That's why unapatanga Obinna ni yeye anakaa naye watoto. Hakuwa tumekuja hapa kuongelea Obinna, tulikuwa tumekuja kuongeleza Mama Muraya. Mama Muraya, in this particular case, I think you are not the sober person. One, ulikuwa unataka kwenda kujitoa uhai na kuna recordings ziko huko zimejaa. Unaona siku ulikuwa unapayuka, hey, nilikuwa nimeenda kujiua. Tuko na evidence hata AC akisema, hey, tumemtoa pahali alikuwa anataka kwenda kujirusha kwa cliff. Tuko na confession yako ukisema si mara yako ya kwanza kupotea na ukaacha watoto. Si mara yako ya kwanza kufikiria kujitoa uhai. What if uchukue hawa watoto halafu uende watoe kafara? You know, koti itaenda na probability. Iulize, Karangu na kunyonga pombe? Hapana. Ashaiwacha watoto carelessly akaenda huko sijui kupiga sherehe na nini na nini? Hapana. Ashai kuwa violent kwa familia yake? Hapana. Kuna evidence inaonyeshana Karangu is likely to cause violence online? Hakuna. Just imagine, hakuna. So who has those particular motherly feelings? Nani anaweza lea hawa watoto vizuri? The father.
On this particular situation. Kuna evidence. Jamani, mi naangalia hivi Trizah na ai, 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 namuonea huruma. Hii kesi akipeleka on that particular court juu ya watoto, atafanyiwa kama venye Ruth wa mama alifanyiwa. Alafu asifikirie juu anawin huku. Nasikia watu hata huku wakijichocha huku wakisema tutaenda kuoccupy kwa Karangu, ati huko si mbali, tutaendea watoto. Unaendea watoto wa nani? You should know one thing. Hawa watoto ni wa Trizah na Karangu, si wenu nyinyi watu wa internet. So ukishinda huku ukipayuka ukipayuka, hiyo ni nonsense. Hiyo yote sasa ni nonsense mnaongea, because mkienda pale kwa kesi, mpresent evidence. Unajua mmekuwa mkipiga kesi huku TikTok law courts, mnadhania ati hivyo ndivyo in the real court wanga ina work. In the TikTok court is being dealt with buffoons. Pale inakuanga tofauti. Ukiingia ground, hey, vitu vichanjanga. Mambo yatakuwa tofauti. We have been siding with Trizah mamake Muraya for the longest time, I think so. Tumekuwa tukiadvocate heal kwanza aende therapy, hajaienda therapy hata hivi. Tunamwona akidance TikTok. Alipatiwa pesa hata ya kwenda kuona a therapist, daktari wa keti naye chini, because kumbuka huyu ni mtu ambaye alikuwa anaendea suicidal thoughts. Tumeona the other side of her, the ugly side. Alafu kuna watu wanaitangwa deep manipulators. I think hapo mlikuwa mnatuambia Karangu is a narcissist. I don't think so. Kulingana na hiyo time tumeinteract na watu huku online, unaangalia hivi, watu wanatumianga hiyo jina narcissist kuitumia tu juu watumie. But for the longest time hii yote tumekuwa na nyinyi kwa mtandao. Hebu tuambie ni nani narcissist kati ya Mama Muraya na Baba Muraya. Tuambie we unaona ni side gani? Because according to me, Karangu is not the one. Alafu, I am going to say this. Trizah is a manipulator. Soma post zake zote. Tusoma some post zake tuone. Ngoja tusome post zake hapa FB. Mtakuja kuona she is a deep manipulator. Nimekuwa nikizifuata for a long time, but kuna tu post ambacho unaonanga mtu akianza kupost online. Unaona ai, hapa it is not well, it is not good. Sijui, alafu tule tu nyimbo anacheza. Nyimbo sitawachezea. Sitawachezea nyimbo. Ngoja, kuna nataka tuanzie deep down. Mjue mambo huku ni tofauti. Tutaanzia na hii April 11, 2025. Ngai akwaragira metha mbere ya thũ ciaku. Anasema hivi, Mungu huanga anakuwekea meza nzuri, unaishi mbele ya maadui wako. Is it that particular poster? Ni kama inajaribu kuchoma mtu kisu, mtu fulani. So hii ndio brand ambayo tunatengeneza. Ingine anasema good night, alafu hiyo ingine blessed Saturday dear friends. Aha, ingine anawaitia watu event, karibuni sana. Kuna hii poster tena ameandika hapa. Ngoja tusikize. See more. Failure is not final. Arising from the debris. This is your comeback moment. You are not done yet. Okay. It is a suggestive poster ama suggestive thoughts zenye hata Karangu naonanga akipost suggestive sana.
Kwa wale wanauliza suggestive ni kusema nini? Okay, una post kitu ni kama una address ka moment fulani in your own life. Sasa kuna hii ya jana. Hii sasa ndio iliguza mlima. Guy, you know within few minutes imefika 10,000 comments. Nilikuwa nimeiacha 5,000. Sasa iko 10,000. Inasonga. It is time to take my kids now. Staki drama, but naona nasukumwa sana. Ngoja tusome comments. Hizi comments ndizo zina misread, I think sana. Alafu hapo kwa comment section ameandika hapo. Na unajua, najua ni account yake because account yake ndio imeautha this particular post. Inasema hivi: aliniacha na wao na sikuongea only 2 months na ashawapeleka huko na anawaambia wamuite mom. Never. That is a suggestive though, because ulijua aje na si ulisema huanga hamuongeleshani na wao? So ulijua aje watoto hujaiona hiyo miezi 2 hujaiona watoto? Ai. Kuna mtu hapa anaandika, anaitwa, it's a good blogger, it's a very high blogger wa mambo na politics. Anaitangwa Fuata Nyuki wa Kongo. I definitely know that. Maybe mnamjua. Fuata Nyuki wa Kongo is a very good guy, but ikifikanga hizo issues za politics, kuna pahali mi nasikianga ananidunga sana, na mi namwambia wewe, unakumbuka tulikuwa side moja wakati wa politics 2022, saa hizi ushaenda side ya Kindiki. Zote tulikuwa Azimio, my guys. We were Azimio bloggers time ya Uhuru Kenyatta. Saa sijui walionjeshwa nini na Kithure Kindiki wakatuacha nje, akaenda kusupport huko, lakini nasema ni sawa tu, ni sawa tu, Fuata Nyuki wa Kongo. I respect everyone's decision. Ukiona mahali kunatoka ka shillings, hata mi nikiweza ambiwa niende support, nita support tu. Ni kazi kama ile nyingine, so msitake vibaya. Fuata Nyuki wa Kongo, I think that hii advice yako itakuwa poa and it is unbiased. Na isoma venye tu imeandikwa. You deserted the children. Even the courts will not side with you. The courts will side with the parent who is stable enough to offer the children the best upbringing. Many here won't tell you that, but it is the plain truth. Legal matters have no room for emotions. It is good to say the truth. That is Fuata Nyuki wa Kongo. Sijui hiyo nataka kuwa-explainia tena. Juu ni kaa ile kitu tu yote tumesema. Wacha ni explainia kwa wale maybe kizungu imewatatanisha. Fuata Nyuki wa Kongo anasema hivi, uliacha watoto wako wahangaike. So hata ukienda kwa koti, koti haita side na wewe, yani haitakuja kumake decision ama haitaleta mjadala wa ni kama inakupendekeza kwa wewe yani. Kwa kuwa koti it is only fair itaangalia ni mzazi mgani ambaye anaweza lea huyu mtoto, ni mzazi mgani ako stable kati ya hao wazazi wote wawili. Na koti huanga haitumii emotions, sijui oh my God nilipitia hivi. So that is the point that I'm just saying that I think Trizah is a manipulator. Julian Olayo anasema hivi, with the right lawyer you can get your rights accorded. The children are underage and we have a girl involved. The law is very clear. Trizah mamake Muraya, wacha wazae wao, because he took them to simply spite you. That is an original narcissist. You can call for advice. I think according to me, Julian Olayo, unajuanga Obinna? Obinna ako na watoto mademu wangapi?
Do you know nani alifunza hawa watoto hata kujiwekea pads? It's Obinna. It's crazy, it sounds crazy. Maybe hujaisikia hii story. Obinna ako na mademu watatu. Ni yeye anawafunzanga mambo na periods na nini da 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 da, a lot of things da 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 da. So ukikuja kutuambia hivi, I think Juliana or why you are biased. Sam Mureithi amereplyia Juliana Oyao. Anasema, which law denies the father right to her children or his children just because they are underage? No parent is superior than the other. Any can take custody of the children. Let us not type out our emotion to praise the gods. That's it. Wacha tufilter hizo nini tuone ni gani wamereplyia Olayo vizuri. Eustace Moshingiri, the mother left the girl with the father. Didn't she know the child was a girl? Stop misadvising Trizah. The court of law liaison. She deserted her children. She made no attempt to get them. Shows erratic behavior and irresponsibility for the last 2 months. That's it. He is more than a narcissist. I don't know the best name to describe her. Okay, I don't know sasa. Sasa hapo pronouns umetumia pronouns mbili. So, Ann Kwambuka anasema hivi. He knew he could not get to you. He used the kids, innocent kids. So sad. Sasa alitumia watoto aje? Na Trizah hachukuangi simu. Si au hamukusikizanga wakati Trizah alisema unajua ukweli hatuongeleshanangi na sitaki tuongee hata kidogo. So mbona anakuja kujifanya sijui dada dada? Naona watu wengi wako emotional pale kwenye comment section sana. Yaani tu kuongea tu kuongea tu. But nataka kuambia hivi. Okay, Karangu wakati anaenda kazi hakuna mfanya kazi. Sahii hata mfanya kazi anaweza fanya anything kwa hawa watoto. So Karangu best option ni nini? Sahii ni April, watoto wamefunga shule. Trizah hataki watoto. Sasa wewe ni mwanaume, uko na bibi mwingine, huyo bibi mwingine si violent, si unaenda unamwachia watoto, unaenda kutafuta pesa jamani, because hautakaa hivyo kaa dwanzi uangalie jamani, kuna kitu kaa hiyo. Mi nilisemanga hivi na kama unaweza kumbuka, nilisemanga hivi, okay, sahi we are siding with Trizah so much, but miezi 2 ikiisha, nilisema exactly 2 months ikiisha, tutakuja kuanalyze this particular whole situation na itakuwa so different because tutakuwa na the real image ya who is manipulator, who is pretending not to be, who is unapologetic, who is violent. Hiyo yote tutakuja kuona. Sahii tushajua who is violent. We have seen. Maggie M. Njoroge anasema, I think Wanja, Nyarari, Esther, Tata Esi and Mama Boys should guide you the legal way. Don't let your kids issue here on Facebook, dear girl. Work on that under the table. You can co-parent. Let there be an order legally. Take a deep breath down and lawyer can help you. I think that is a sound advice. It's quite debatable. And yeah, it's quite debatable. Si lazima aombe advice to those particular people wenye umemention hapo. Anaweza endea wengine because you know hao wote umemention, what do they have in common? Wote ni single mothers. You know? That is the common thing yenye wako nao.
Wengine ni divorced, but hapo hakuna mtu akona bwana hata umeinclude hapo. So I don't think it is the right appropriate way. Tena wote ni celebrities. Mbona uombe advice celebrities? Kuna watu tu wako of sound mind. Unge include hata pastor fulani hapo ama bishop fulani. It may work. I think so. Naona Trizah ameweza kureplyia Maggie M. Njoroge akamwambia huwezi understand kwa nini anawaleta social media ndio nione. Okay. So huanga unamfollow. Hey, kuna mtu alisemanga pretenders are worse than murderers. I think this lady is one of them. Unajuanga wale watu wanga wana pretend ni kama hako kwa hiyo issue, ni kama they are not part and parcel of that particular thing. I think Trizah is one of them. Ukatuambia you don't follow him. Hey, sasa tushajua nani anachokoza mwingine. Because kuanzia kitambo, as long as nakumbuka, na si saa hii Karangu ameanza kupost watoto. Yo tuzi, hata kama tuna side na wewe, kuna vitu zingine tunaona ai, this is too much, hata wewe jamani. Kuna vitu tu unaangalia unasema hapana. Mimi kutoka kitambo nimekuwa not last year. Mi nilianza kufollow Karangu I think last like 2 years down the line. Na najuanga on Sunday, quote this, on Sunday Karangu lazima apost picha yeye na watoto wake. That's it. Prove me wrong. Ni prove ni vibaya. Enda uangalie tu. Ama ukuwe attentive on each and every Sunday. Lazima Karangu aweze kupost watoto wake. So just this last Sunday aliweza kupost picha na watoto wake wote in fact. Kwanza amepost na watoto wake wakiwa na Trizah na mtoto wake wakiwa na Karo. Sasa hiyo picha inaleta shida aje na ni kitu amekuwa akipost for a while. Shida iko wapi? Wewe ulitoroka ukaacha watoto, mbona una feel vibaya because amepost hii picha? Alafu hapa unakuja hapa una reply. Huwezi understand kwa nini anawaleta social media ndio nione. Amekuwa akiwapost for a long. Wacha tuone reply. Wadau. Maggie M. Njoroge naye akamreply. You are a wise girl. That's why you didn't do that. Don't go to his level. You stood your ground as a wife and a responsible mom. He is doing that to make you react, relax, and strategize on way forward. That will be good for you and your kids. Hivyo ndivyo Maggie ameona kumewaka sana, akasema acha ni neutralize. Ana neutralize. Angeulizwa angesema vingine. Watu naona wamemjibu hapo. Trizah Nkatha anasema to hurt you more, chukua watoto wako, God will provide. Hapo kwa kuchukua watoto, I don't think she is stable to take the kids. Hata wakienda one thing I'm sure, wakienda kwa koti, kuna kitu watu naona hapo wana argue. Naona hawajai hata karibia kwenda kwa koti. Naona wakisema hapa anafaa aende achukue very big lawyers kama akina Cliff Ombeta. Huh? Ati hao ndio lawyers. Wacha nikuambie hivi. Lawyers huanga wame specialize in a certain way. Huwezi pata mtu kama Cliff Ombeta ama ule mwingine anaitwa Ndegwa Njiru akienda ku represent matters with family, because that is not his specialization place. Do you know that? Yame specialize mambo na siasa. That is where he is a guru in that particular whole industry. Wengine Wame specialize on matters concerning health, or others on matters concerning family. So they are different lawyers. So ukimpatia hiyo kesi hata hawezi kuinia jamani. Nataka tusome ya very different. Kuna mtu anaitwa Esi Ann Njoroge anasema exactly, huyo ni malaya wa kawaida. Oh shit. I'm sorry wadau, nimesoma hiyo comment. Lakini juu nishasoma hiyo word. You know, mio jina nilikuwa nadhania ni Mulaya. So mi nikaendelea kwa akili yangu. I'm sorry kutaja hiyo jina live. Editor utafanya ile kitu. Huyo ni malaya wa kawaida. She should keep off your kids. No, uramuheire wira wa kurora ciana ciaku. Mkiandika Kikuyu mkuwe mkiweka tu vitu twa nini. Hiyo mtu anasomanga haraka. Lakini hii yenu hujui ni Kiswahili ama nini. Alafu anamalizia God help you. Twende nayo. Anne Mwangi anasema Karangu is posting those kids to pressure up Trizah. He knows she loves them. At the same time, she hates Caro. Who knows kama anawapost wakiwa kwa Caro. Ndio Trizah arudi. Those posts so many different meaning. Kwa watu wenye sio slow learner. Okay. I think wewe ndiye slow learner because you are not attentive. Kuna mtu anamjibu hapo anasema not who knows wako kwa Caro. Check background ya picha. Okay. Mnaangalia background na parking maybe hapo na viti. Wako kwa Caro, I know the place. Aha, okay. Nye akukosangi mtu kwa comment section ambaye anajuanga hiyo mahali. I know that particular place. Abibi huyo mtu hata ako Thogonoi. You never know. Mamake Ariana anasema good advice. Aha. Watu ni wengi wame comment. Kuna Medis Mari anasema usiwachukue juu unasukumwa watalala njaa. Masi Mukami anasema imagine anapost watoto Trizah anashinda akirushiwa maneno it's hard. Anarushiwa maneno wapi? You know, nimekuja kuona a lot of people on this particular comment section, they are one-sided. They are one-sided. Because kama umekuwa ukifollow Karangu for so long, hata wewe unaweza jua on Sunday huanga anapost watoto wake. He has been consistent in doing that. Hata wakati ako nje ya nchi, lakini on Sunday lazima awapost. I definitely know that. So nyinyi ni madrama tu mko nazo mingi. Alafu jamani, kwani kwa hii post ya Trizah hakuna wanaume wanaongea? Mi naona hizi comments zote ni za madada. Wadada. Kuna Vero Wawira anasema in case of anything jeshi iko ready kamam. Heri tusukume album launching mbele, saa hii umesettle, they are all below 10 years bwana. Ningetaka kuona watu wamereply hapo. Kuna mtu anasema okay, kuna mtu amemrespondia vizuri. She abandoned the kids. The court will allow her to visit but not to take them from their home. Hii upuzi ya Facebook haitambuliwi na sheria. Okay, but usiseme upuzi. Your statement is so good, but hapo ukiongeza sasa upuzi, sasa hata nashangaa nani ako na upuzi. Turudi kwa post ya Karangu. Hii vita ni kubwa watu wangu, wacha niwaambie. You should know that. Hii vita ni kubwa. Kabla niwachezee zile video, wacha niwaambie hivi. Mambo na family ni ngumu huku nje. And I don't see any bad thing with the photo. Alafu hawa watoto wote wamefurahia. You know that is a funny thing. Wote wamefurahia, so hakuna place naweza kuja useme maybe walikuwa wamegudhika, maybe walikuwa And I know hii picha ilipigwa na simu. You know why najua hata ni ya simu. iPhone sana sana huanga inapiga picha in a ratio of 1 by 1 or 3 by 4.
Kama ushai notice. But hii ya 16 by 9 hii ni Samsung. Yeah, that's it. Hapo ukiangalia hata mmeniambia niache kuingia technical mambo na picha, but I definitely know things about this. Wanjiru Jiro anasema there must be a lady somewhere doing this excellent job. Amechange wardrobe, hiyo kazi huwezi manage Corinthians. Okay, that's it. Susana Kamau anasema if you can't adopt a child in love, then someone else can adopt your three children and love them. Karangu, you are losing all. Wait, time will tell. Okay. Hey, very true. Juu wewe ndio huanga unabariki watu. That's a good reply. Hii comments inawaka. Mr. Wonderful, more and more grace from God for the sake of those angels. That's it. Ati hata kamrembo hivi karibuni katashukwa. Okay, that's it. Ati ui matwana totali na makosa. Mungu ni gugu. Mungu atawasaidia wakue. Okay, that's it wadau. On the next one, kuna twin girls. Okay. Naona watu are showing love. You know the funny thing. Alafu kwani ni madem tu wana comment kwa hizi posts zote? Mbona sijapata wanaume? Kwani Karangu na Trizah wana Ati Grace Waroino beautiful. Oh, hawa boys washikwe hivyo pia, ona venye wanatamani. I have definitely seen a lot of people reacting to this. But before that, before nini? Before that, ningetaka ni wachezee video moja hapa tuweze kuianalyze pamoja, mniambie mnafikiri aje. Sasa tutacheza Cynthia. Huh? If the volume is okay, my guys, goja tusikie. Tusikilize Cynthia.
Uliza Karo, huwezi iba bwana na uibe watoto. Eh? Anasema mpaka Karo ni wa Kero Gitune red thigh. Eh? Ati maternity sio soko. Enda uzae wako. Saa hii ni miaka 4 na bado hujazaa mtoto wa Karangu. Ati unasaidiwa tu, unamwambia akulelee. Ati augire nyang'uri o sijui something. Yani mtu wa kabila ingine. We, it's easy to brainwash those kids. Very easy. Juu ni tumingiri, ni tudogo dogo. Eh? Wa kwanza ako 9 years, kengine sijui 7 years, kengine sijui 2 years, sijui 3 years. Yani those kids. Eh? Ule mama wa matatu na anawaambia wamuite mama.
Wadau, nimeweza kukata hiyo audio because haisikiki kwa mbali mbali sana, you know. Watu wanaongeanga huko ni kama amejificha kwa bedroom, hataki kusikika. Jamani, goja. Hey! Before anything else, kuna kitu nataka goja nivute folder moja hapo. Kuna video ya Trizah nataka kucheza. I think itakuwa audible. Mi natakanga niwakumbushe ile time. That's it. Ngoja wadau. Hey. Lakini si familia inakuanga na mambo. Familia huku nje inakuanga na mambo. That's it. Nimeipata hii audio. Nataka tu revisit. Mi nitairudia tena. Mimi I don't care. Mi nitairudia hii audio tukipass message.
Ndio maana nakwambia Amesema nilikuwa nimehama, naam, kwangu na nilihama
Mm. Mhm.
That's it wadau.
na mimi nikakuja tukaongea na yeye na nikapata huo wakati
Mhm. Mhm.
Na bado ni mimi tu nilikuwa nasimamia kila kitu, si ni ukweli?
Naam.
Nikapata huo wakati amekusanya pesa, amenunua tung'ombe tuwili tudogo,
Wacha kusema tung'ombe, sema ng'ombe kwa sababu ulipata pale ikikamuliwa.
ng'ombe wawili wadogo, akaongezea kwa zile zingine.
Hujui jinsi ya kunini, hujui shida yako ni gani?
Hata mimi nampenda, unajua, lakini uelewe bado sisi kwa muda hatujakuwa
Yeah. Triza, unmute, Triza, unmute tafadhali, tunaendelea. Guys, you can now send
kwa muda
That's it. Sasa hapa ndipo nataka tusikize. Nataka msikize hapa kidogo alafu tarudi kwa ile statement yao. Sorry for interruption. Nilikuwa natafuta ni wapi lakini nakumbukanga ni saa ngapi.
subscription to other members of the public. Anyone, you can send subscription.
kukosea. Labda kuna mamlaka ambayo unasikia nimekunyima, lakini kwa heshima wewe nipe nafasi kutoka leo kuone vile
Kuna swali Baba Muraya ningetaka
kubali, sababu
nikubali.
umesema pole.
Tuendelee na ile conversation tafadhali, please.
Yes, kukosea. Labda kuna mamlaka ambayo unasikia nimekunyima, lakini kwa heshima wewe nipe nafasi kutoka leo kuone vile.
Kuna swali Baba Muraya ningetaka nilikuwa nataka kukuuliza. Sorry. Wakati tulikuwa tunaoana,
I'm sorry for that. Ni wao wako na shida.
okay, sorry. Wakati tulikuwa tunaoana, tulioana kwa njia ya uwazi, si ndio? Na juu mimi wakati tulikuwa tunaoana, tulioana, nilikupata ukiwa kijana, sikukupata na bibi. Na sikuwahi sikia ati ulikuwa na bibi mwingine na hapo awali, si ni kweli? Nikakuja kwa hiyo ndoa nikiwa msichana mdogo. Sasa ni tena kukakaa tena ndio huyu sasa wewe tena unataka kuleta umeshaleta second wife, na hiyo sio ile mawagano tuliagana hata mbele ya Mungu na mbele ya watu. Sasa unaona hapo kama mimi naweza kubali kweli?
Utakubali sababu
Nikubali.
umesema pole, makosa ilitendeka.
Ilitendeka. Kwa hivyo wewe huwezi rekebisha makosa juu ilitendeka.
Unajua mimi nimekwambia ukweli, na unajua singekuja hapa kukudanganya ati nikwambie hakuna makosa ilitendeka, na ni lazima tukubali, na venye tu tuliongea na wewe hata hiyo siku yenye nimesikia unaikumbuka, na tukaongea tu vizuri
Okay, wadau, that's it. That's the part. Ogopa wadada. Hii ni the famous day yenye hii tulipatanga hii recording. The night of the drama ambayo Karangu alikuwa amefikishwa kwa koti and it is unedited. Venye tu ilichukua, tuliichukua na tukaipost. Of course tulipost kwa hiyo channel nyingine ya Eve Media Kenya. So wakati nataka kulifa tunakimbia hapo, tunaisikiza, tunaiangalia, tunasikia what is happening. That's it, wadau. That's it. Continue.
na tukasema vile mambo iko, mimi niko na bibi wawili, si ni kweli? Na nikakwambia tu, naomba kama ni makosa nilikosa, naomba unisamehe, lakini lazima tukubali kusema, kukwambia ukweli badala ya ushidange ukisikia na uko, si ni kweli bibi yangu? Sasa mimi nataka tu kukuomba kwa heshima. Najua kutoka hiyo wakati sijakuwa nikibalance.
Hapo sasa ndipo waliweza kuingia kazi ati kubalance. Unaongelea mambo ya kubalance. Da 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 da. A lot of dramas. Hey, my God.
Maisha yao hili ni kama drama, ni kama video, ni kama drama, ni kama video. Eyewitness ni kama drama, ni kama video. Aha.
Ndio maana unaniambia sikupei mamlaka.
Mimi sasa mambo ya kubalance sio staki, juu wakati ulikuwa unafaa ubalance ulishindwa, Baba Muraya.
Nataka ujue kutoka
Wakati nilikuwa nahitaji, wakati nilikuwa nahitaji ulishindwa.
na huku niambia
Ulifanya mambo ya aibu sana. Kwenda unachukua tuliada.
aibu gani sasa bibi yangu?
Mpatie time, atakwambia. Kuwa too patient, mpatie time, atakuelezea. Asante. Guys, let's keep giving them time. Waongee tafadhali. Thank you so much.
Hai.
Yes, ni bibi yake. Mcha anasema ati bibi yangu. She's still the wife. We have to respect that. Yeah. Yeah. Aya, endelea, Trizah, endelea.
Ndio nasema juu wakati tulikuwa tunaoana na yeye hakuna mahali aliniambia hata nikikuja nipate pesa Trizah nitaongeza bibi wa pili. You know that? Wakati anajua mambo mingi sana na kuna ile mistake alifanya na hiyo tukasolve na ikaisha. So anakuja tena kuleta hii mistake and Karangu, unajua ukweli, unajua ukweli, unajua ukweli, usitake niongee hapa. Na hiyo nilikusamehea na hiyo ikaisha hivyo. Lakini usiniforce nikae kwa ndoa yenye staki. Mimi staki kukaa tukiwa wawili, na ndio maana nataka kuondokea roho safi, nikuache na Karo mwenjoe. Ulisema unapenda huyo Karo na hamjai kosana na yeye. Sasa sitaki mkosane juu yangu, na sitaki tuanze kuleta yeye ulibaia huyu nini, ulibaia nini huyu, nilisikia ulipeleka huko kwa Fagara kwangu unaleta ndovu. Sitaki hivyo, hiyo mambo mimi
Wadau, I think hapo ndipo Trizah alichomanga brand yake ya kwanza. Maybe ndio maana hiyo brand haikumpatia kazi. Because ni kama aliongelea hiyo brand vibaya. Sijui kama tunaelewana. Wakati ametaja hiyo brand ya unga, maybe ikasikia hiyo unatuita si ni brand baya. Hey, hey, okay.
sitaki.
Kidogo kwa Karangu na kwako wewe Trizah. Karo alikuwa anajua kwamba kuna mke wa kwanza yuko pale, right? Maanake wewe hukujua kwamba naam.
Na kuoa kwangu si makosa. Pa? Na mzazi unajua ukweli, mama yangu hana shinda na wewe, na huyo ni mama yako. Nasikia ni kama tunaenda sana.
Okay.
Na mimi hakuna mtu naweza ambia asikuongelesha wa familia.
That's it. Hata sitaki tusikize side nyingine sana hiyo story saa hii kwanza. Tu relax kwanza. Tuingie hapa kwa hiyo post. Tuone hapa Drama Queens wanasema aje. You know, nataka kusikia hii. Samuel Wambo anasema congratulations Muraya. Eren Barini anasema lovely. Toa AC hiyo turban pia yeye. I don't think so. Hey, Wagaku Kambuki anasema huyu bila hiyo turban ni wale wana wa Israeli waliambiwa wafukuze bibi na watoto ama. Nimeweza kuona hiyo nini sana sana sana. So wadau, alafu kuna hii picha ya Muraya kakiwa hapo pamoja. Hizi ni poster zile za. And you know one funny thing, Trizah hajai post watoto wake. Mbona ana pretend hivyo sana? Guy. Hey, watu wanatafutanga drama huku nje. I think ashaanza kuona relevance inaenda ikishuka, ikishuka, ikishuka. Na wakati ameona hiyo relevance inashuka, the only option ilikuwa nini? Atafute Karangu aweze kutafuta jinsi ambavyo ni kama atamchokoza. I think so. I think right now kila mtu ashajua Trizah ni nani. Ashajua the real one. Amemuona at her lowest and her highest. Ameona venye anaweza kuwa. And pia tumeona ile side nyingine ya Karangu. The beautiful side, the ugly side.
We have enjoyed. We can now, right now, tell who is good, who is better. Yeah, we can tell. Hujai post watoto na uliwacha ukaacha miezi 2 unazurura huku. Alafu unataka watu kuamini ati upatie watu. Anyway, mambo ni mengi. Mtu anasema yeye huyo mtoto anafanana na mamake. Sasa kwani kufanana mtoto kufanana na mamake kuna shida jamani? Maybe hata huyo mwenye anaongea anafanana na mamake, eh? Saa zingine kuna vitu naandikanga. I can tell who ndio Muraya wa Karangu. Okay, that's it. Hiyo kiatu iko aje? Okay, sawa. Sasa nataka tuingie kwenye the main comment section jamani. Nataka tu. Hapo unajua funny thing. Aya. Hata kuna hii picha sikuwa nimeona. Hii sasa hapa Karangu ameandika. Hii sikuwa nimeona wadau. This is beautiful. The most precious jewels you will ever have around you, your necks, are in the arms of your children. Nairobi, we are at Nairobi National Park, and that was a wonderful morning. Alafu kwa hii picha kuna wale watoto, jamani. Okay. Maybe hata hii picha imeleta shida sana. It is that particular photo. Unajua siwezi wapostia picha ya watoto without consent of their parents. Yaani siwezi wapostia hata mkiitisha. Mbona utuonyeshe picha? Okay. Hizi picha ziko Facebook mtu wangu, na siwezi chukua hiyo picha ya Facebook ni ya watoto. Why? That is against even, it is against even journalism. Ndio mliona hata ile kesi ya Buteregao, si kuexpose watoto, niliblur hizo images, niliblur hizo videos, mkaona bila kujua sura za hawa watoto. It can be used against you kama hujui, wewe jua. Hii picha inaonyeshana walikuwa wametembezwa Nairobi National Park, wakaenjoy kuona wanyama. Maybe that's one reason yenye nani amekasirika. Maybe you never know. Ala. Kwani comments hapa zimehepa ama kumeendaje? Okay. Nimeona hapa Sami Odimu Ngare anasema beautiful family. I love it when a dad is there for his kids no matter the challenges. Kids lazima wajienjoy. You are a really good father. Okay. Purity Macharia anasema Karangu with his 4 to Ezos. That's good. By the way, he looks very good and very beautiful. I love that. That's a nice treat to children. Let them enjoy their holiday. By the way, you know, when you were growing up, sisi hatukuwahi pelekwa tu na wazazi. Ati tunaambiwa, leo ni Sunday, wacha tuende National Park. Hatukuonyeshwa. Zile moments nakumbukanga ni za mandizi. Na kwenda kusanya machungwa kwa yenye. Hizo ndizo nakumbuka tu. My guys, we had a very different childhood. Next time uniambie nikupee huyu wetu umpeleke pia. Okay, Freddy Njogu anasema wonderful. Sasa ningeonea wapi crocodile kama si huyu Karangu Muraya? That's good. Christine Shiro anasema beautiful family. Karanja 01 anasema wow, such wonderful By the way, this is the first naona comment section hata imejaa wa, yani it's a mix of both. Wakili Boniface Nyamo anasema very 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 true Baba Muraya. Blessed Janice anasema looking very good. Cindy anasema one happy family. Dorcas anasema mnakaa poa beside everything you have gone through, you are still strong and I love that. I think hii post saa ndio imekuwa ikileta shida. You know, on this particular post Karangu ana advertise job fulani ya kampuni ambayo ilikuwa imempeleka tour na akaonyesha venye ameenjoy. So that's a win-win. A win-win situation. Naweza ita hivyo. It's not an ugly situation, it's a win-win situation. Jen Mwaniki anasema niliwahi peleka wangu huku. May God bless whoever was sponsoring this. Of course, that's it, wadau.
Kale kasichana kakubwa mmekaacha wapi? You are a hero. Okay, maybe ni wewe hukajui because watoto wote wako hapa. Ako na tusichana tuwili na tuboy tuwili. Maybe ulikuwa unadhania hata wana aka kadem utu tudem twa Karangu ndito third born and fourth born. Huyo fourth born wa kutoka kwa Karo, usiulize maswali sana. So it's a nice one. Hiyo hata tumeenjoy sana. Sasa kuna mtu amereact on this. There is this particular blogger sinta mention kwa jina, anasema after hii photo now, Trizah mamake Muraya amesema it is time to take her kids. Why? Karangu Muraya, hii maneno ulikuwa umesema uta avoid kuweka mambo yako in public. Oi, leo ni nako nige. Yeah? Anasema sasa naelekea wapi? Okay, guy, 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 guy. Hey, people are bitter here. Milka Wairimu anajibu Trizah. Wakati Trizah amesema it's now time to take my kids now, sitaki drama. Anamjibu hivi. And they have won, you have fall into their trap. Oi. My guys, hey, kwani comments za huyu zimepotea tena? Okay, kuna hii post ambao the famous bloggers wameweza kuweka. Hey, Tuko wameandika hivi, tuko.co.ke ndio wameweza kureply hii post. Tuko wameandika hivi, staki drama, Trizah says she cannot allow her kids to call a co-wife mom. That's it. Nataka hiyo post iko hapo chini ya Tuko imesema Trizah Muraya has blasted her estranged husband for allegedly humiliating her parents. She addressed going back to her marriage after kids were reportedly taken to her co-wife. Okay, oh my God. Sasa hiyo si tusome comments. Si hapo ndipo tunapendanga. And what is taking long for the comments to show up? Ala. Kwani kwa hii post hakuna comments? Shit. Benny, one sec. That's it. Internet ilikuwa imetuletea shida kiasi kiasi, but we are right back. So watu wangu, nimeona hapa Dream Chasers kwa hiyo post ya Tuko amesema haka kamama wakati kalikuwa na kutu haungemwambia anything kuhusu watoi. Sasa kutu imeisha, she is back to her senses. Najua mtanitusi sana lakini wacha niseme hivi, nowadays hawa watoi wako smart sana, wanavaa vizuri kuliko kitambo. Kitambo ilikuwa ni machozi. Okay, hajamalizia. Gracious Mwangi anasema Karangu is just bitter. He should heal from traumas. He is fighting, he is being so petty. No one should humiliate parents of another person like that. Okay, mi sijui amewahumiliate aje. I think that is one-sided comment. Why can't these people settle their issues in peace? Okay. The society will judge. Will always judge a woman. It is always a woman's fault. If you are not a woman and I. I think these are one-sided. Turudi kwa hiyo post ilikuwa hapo juu. Ta-na-na-na-na-na. Aha. Wadau, comments ni nyingi huku. Kuna zingine unapita tu, hutaki kusoma. Okay, we. Mambo ni mengi huku online. Huku online. Mambo ni mengi sana. Naangalianga hivi saa zingine nasema okay, it's alright, alright, alright.
Richard Mwangi anaanza hapa. Hata wamuite mom, shosh, babe, kana gokuako, those kids know who they are real. Teza mamake Muraya, just relax and let them continue being stupid. Alafu Jane Karanja amesema hapo, but the lady abandoned the children, akaenda tap tap. She is a good mother. Alafu anaweka zile exclamation marks. Sami Odimu Gari anasema, kwani kule kwa tap tap kulienda aje? By the way, kwani million size yanguki? Story ni kama hizo wadau. Nataka tumalize hii story. Tuache drama nyingi hapa. Sitaki kusoma comments nyingine. Maybe niwachezee hiyo video ya kitambo. Tusikie Mr. Advisors venye alisemanga.
Nataka tu nijibu swali moja tu yangu.
Drago, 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 I'm a man and I know how manipulative we can be.
Raf Muli, Raf Muli, Raf Muli, Raf Muli, you are doing a
Kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu. Anakuuliza hivi, Githaiga,
At that particular moment watu walikuwa wanadhania Karangu is the manipulative one. But right now we know better. Hiyo side tulikuwa tuna judge a one-sided story. Hey, boy child wanga anakapitia. Wanga anakapitia.
I know what I'm talking about, please.
Hapo Muli surely, surely.
Wife talk.
Let them talk.
Moja, nataka kuuliza hivi,
Wacha
Let them
anatuepa.
waongee.
talk, Raf Muli. You are doing a mob justice.
Una interrupt, una
Tuepa.
Not fair. Raf Muli interrupting, you are doing a mob justice.
interfere.
Pia mimi sababu najali wazazi wako na ndio maana tuliwajengea. Si unajua ukweli? Tulijengea wazazi wako sababu mimi ni wazazi
Before hata tumalize, tumepata a good place yenye Karangu anaongelea vizuri kuhusu watoto, wazazi wa Trizah. Tuendelee nao, nitawasomea ile post ambayo Trizah ameandika. Saa hii ako emotional.
wangu pia. Baba yako ndiye huwa tunaongea na yeye, mama yako hatuongeangi. Sasa naweza nikakulaumu sababu hatuongeangi na mama. Usiingize mambo ya wazazi tafadhali. Kwa heshima tu.
I think Karangu is so respective. It's not about being manipulative. Huwezi pretend all that particular time. It's not about sijui yako narcissist, sijui yako nini, mambo mengi. Hey, yeah. Hiyo post iko wapi? Wameanza kuniambia ni time ya kwenda kwa politics news, lakini ngoja tumalize hii issue. Tuko iko wapi hiyo? Tuko Luka Kalango's news, Kalango news. Shit. Aha, that's it. Iko wapi? This is it. This is it. Trizah Mamake Muraya has told off Karangu Muraya for allegedly humiliating her parents by parading them online while dirty and other long day in the shamba. The young mom of three is now on the warpath after learning that her estranged husband took her children to her co-wife and they call Karo Kim mom. Kwani alikuwa anataka wamuite aje? You know, I could refer to a situation. Here comes Bahati's family. Unajuanga Heaven. Heaven huanga anaita aje Diana? Saa zingine huanga anamuita Auntie D na saa zingine huanga anamuita Mom. That's it. Halafu watoto wa Diana huanga wanaita aje mama ya Mweni? Saa zingine wanamuita Auntie Yvonne, saa zingine Mom. That's it. So sioni shida iko hapa. And I think ukisema sasa kwa Kiswahili, unajua maybe kwa Kiswahili maybe utasema mama. Hutasema ati auntie sijui. Alafu sasa Trizah anaongeza hapa, uliwaambia wataishi na shida. Trizah slams Karangu for humiliating her parents. That's it. Alafu Tuko wameandika post hapo akasema Karangu Muraya's wife Trizah threatens to forcefully take their kids after he takes them to co-wife. Okay. Siasema ni drama tu anatafuta, I think.
Oh shit. Aha. Tupatie comments. Naona hapo watu wameandika kwa comment section Janet Wanjiku, lakini kama Eddie Derito ako na mimba ya Samidoh tena. Mambo ya watu siingilii. Okay. Muthoni Gituru, 4 reasons why I don't like this lady. 1, she is one. Oh, hiyo hatutasoma. Hiyo why you don't like her, sasa hiyo ni yako. Yeah. Tumalize na hii ka audio kidogo, alafu nawaambia bye bye.
Yeah, okay. So I will help there, nitasaidia hapo, na kwa kweli nitakubaliana na wewe Karangu. Nafikiri
Kũmũturia ngoro na ti.
Pia wa brother yake kunisalimia mara yake ya mwisho ilikuwa lini?
Sasa huwezi nilaumu ati sababu watu wetu hawakuongeleshi. Hata wewe unajua uko na sisters na brother hawaniongeleshangi, si ni ukweli? Unajua sababu sasa ukiingiza mzazi hapa na mzazi unajua ukweli, mama yangu hana shinda na wewe.
That's it, tutaweza kuimalizia hapa. Najua it's very very unfortunate kuimalizia hapa, but that's it. Wadau, jina langu ni Anthony Njenga na hapa ni EMK, yani Villa Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. So wewe make sure ku like, kusubscribe na kushare hii video. Watu wangu wa power, tuko hapa seti kukuletea story kamili, lakini baada ya hapo tunakuletea interview ya hao wote wawili wakizozana, si ndio? Ama bye bye.